Masanja Television, we do gospel.
Naitwa Betuna Evarist Mwamboneke, ni mtaalamu wa saikolojia.
Unafanya kazi wapi kwa hapa Mbeya?
Okay, kwa hapa Mbeya nimeajiriwa hospitali ya kanda ya rufaa Mbeya kama mtaalamu wa saikolojia kitengo cha afya ya akili, lakini nimejikita zaidi kliniki ya waathirika wa dawa za kulevya.
Okay, hapo hapo kwenye mambo ya psychology tunataka tudadafurie kidogo, utuelezee. Tumeona sasa hivi wimbi kubwa, nyie wana saikolojia inawezekana mnakutana na hii kitu. Tumeona watu wanajihusisha sana mambo ya ushoga, mambo ya kusagana. Hii labda unaweza ukaelezea kidogo source inakuwa ni nini na yani tatizo linaanzia wapi sana sana?
Okay, tukiongelea mapenzi ya jinsia moja kwa pande zote mbili, wanawake na wanaume, limekuwa ni janga ambalo linalikumba sana taifa. Mimi kama mtaalamu wa saikolojia pia naweza nikaliongelea kwa namna ya kuelewa zaidi kuliona, kwa sababu pia nina client. Nikisema client, wagonjwa au wateja ambao wanakuja kwangu kwa ajili labda ya kutaka kuacha, waliingia huko, si ndio? Kwa hiyo hili tatizo ni kubwa kwa nchi yetu na mikoa mbalimbali na linaenda kwa kasi sana. Lakini tumekuwa jamii, tumekuwa na mitazamo tofauti tofauti juu ya hili swala, lakini hili swala ni pana. Yani ukisikia mtu anashiriki mapenzi ya jinsia moja mpaka amefika hapo, yani kuna safari ambayo ni ndefu. Lakini pia hata kusema aache lile swala pia kuna safari ambayo ni ndefu. Kwa nitaelezea kwa ufupi tu sababu ambazo kwa nini watu mpaka wanafikia kushiriki mapenzi ya jinsia moja. Kuna sababu nyingi. Sababu ya kwanza nitaongelea, kuna tatizo linaitwa tatizo la utambuzi wa jinsia, tunaita gender identity disorder. Tunasema hili ni tatizo ambalo huwa linatokea mtoto anapokuwa na miaka 2 mpaka 3, ndipo ambapo anaanza kutambua jinsia kwamba yeye ni mwanaume au mwanamke. Sasa hiyo stage ndipo ambapo tunasema kwamba mtoto akivuka hapo bila kujua kwamba yeye ni mwanaume au ni mwanamke, yani kwamba ni mwanaume labda akahisi yeye ni mwanamke au ni wa kike, lakini asitambue kwamba yeye ni wa kike, inakuja kuleta shida mbele. Na utambuzi huu wa jinsia unaenda mtoto na mavazi unayomvalisha kama mzazi, lakini pia mzazi unamwambia nini juu ya jinsia yake, lakini pia watu wanaoishi nao. Umenielewa? Kama labda ni mtoto wa kike lakini anaishi kwenye familia ambayo ni wanaume tu, huyu ni rahisi kukopi vitu vya kiume na pia kuanza kupenda jinsia ya kiume. Mwisho wa siku ndo tunaanza kuona wale watoto toka anasoma anakuwa wanajiita matomboy. Yani anavaa kiume, anaongea kiume. Sasa ile kitu sisi tunaiona kwa nje kwamba huyu ni tomboy, anavaa kiume, lakini ile kitu ipo ndani. Umenielewa? Yeye ndani ni mwanamke kwa jinsi alivyoumbwa, lakini ndani yeye anajihisi kama yeye ni mwanaume, na ndio maana anafanya yale matendo ya kiume. Sasa hii kitu ikikua ikiwa kubwa, unakuta mwisho wa siku tunakuja kwenye mahusiano. Huyu mtu ukumbuke yeye anajiona kama ni mwanaume. Kwa hiyo inamaanisha kama anahisi ni mwanaume, atapoanza mahusiano pia atatafuta mwanamke. Unanielewa? Kwa sasa hapa mwisho wa siku unakuta sasa anatafuta mwanamke mwenzie, anamshawishi. Umenielewa? Sasa akishamshawishi yule aliyomshawishi, umenielewa, wakaingia kwenye haya mahusiano ya jinsia moja. Unakuta naye atashawishika labda kwa sababu ni rafiki, atajua anafanya mara moja, lakini mwisho wa siku naye akizoea inakuwa ni ngumu kutoka, kwa sababu tunasema wanawake waga wanapenda kwa hisia sana. Kwa sasa wamekutana hao wote ni wanawake wawili wanapendana kwa hisia. Umenielewa? Mwisho wa siku hao sasa wote wawili wameshiriki mapenzi ya jinsia moja. Ndio sema watu wanasagana. Umeona safari jinsi ilivyo? Kwa sasa kuna huyu ambaye ni tatizo la kisaikolojia ambayo ni gender identity disorder, imemfanya sasa afike mpaka kushiriki haya mambo, lakini kaenda kumshawishi mtu ambaye hana hilo tatizo. Umenielewa? Kwa naye ameshiriki mapenzi ya jinsia moja japokuwa yeye anajiona kama ni mwanamke.
Sasa labda kwa sababu ya umesema mambo ya kifamilia, malezi na nini, vipi labda kuhusu mambo ya mitandao ya kijamii? Sasa hivi tumekuwa na wimbi hilo, watu labda kuiga nchi zingine wanavyofanya na vitu vingine.
Moja kati ya sababu, nitaendelea mbele. Sababu ya pili ni hiyo mitandao ya kijamii, kwamba sasa watu wanaona, yani kimekuwa ni kitu cha kawaida. Mimi nina marafiki zangu labda ambao najua kwamba labda wanafanya hicho kitu, umenielewa? Kwa hiyo unakuta labda wanapost freely kwenye mitandao kujionyesha kwamba wao wanafanya hicho kitu, umenielewa? Kwa sasa ile mtu anaona watu wanaanza kuona ni kitu cha kawaida, lakini kumbe ile mitandao ndio inaharibu, kwa sababu zamani unakuta mtu unakuwa unahisi kama hivi vitu havipo, wakikwambia unaona ni nadharia sana, lakini saa hizi unaona ni kitu cha kawaida, kwa sababu nao umeshaona mitandaoni, na mwingine anaamua nini kukopi.
Lakini pia wakati mwingine tunaita kwamba marafiki, unajua labda kuna hizi tunaita boarding schools, umenielewa, watu wanaenda huko, unakutana na watoto ambao wana hizi shida za gender identity disorder, au unakuta ni kitoto kilishashawishiwa labda na mamake mdogo, kimefanyiwa huko nyumbani na chenyewe kikifika shule kinatafuta mwanamke mwenzie, umenielewa? Kwa hiyo wanaenda wanafanya hivyo vitendo. Na ushahidi, juzi nimepata mtoto wa miaka 6. Ana karakta kwamba mamake anahisi kwamba mtoto yule anajihisi kama ni wa kike, yeye ni wa kiume, anafanya hivyo vitu, akamleta kwa ajili ya kufanyiwa counseling. Nilivyokaa na yule mtoto, historia ni kwamba alienda chekechea hii tunasema baby class, ana miaka 3. Kila kitu kimeanzia shule, anakuambia alionifundisha ni fulani na fulani, walikuwa wananiambia hivi na hivi, kataja kila kitu. Kwa hiyo chanzo yeye ni wa kiume, lakini waga anasema kwamba yeye ana macho mazuri kama wa kike, anatembea kama wa kike, yani anafanya vitu kama wa kike.
Yeye ni wa kiume wa kike?
Sasa kibaya zaidi, mamake alishamkuta akiwa anajiangalia makalio, yani akiwa anapaka mafuta na kitoto cha miaka 7, 6 anaelekea 7. Umenielewa? Kwa hiyo chanzo huyu ni boarding schools, watu wamemshawishi na kila kitu, ameanza kuhisi kwamba hicho kitu ni kitu cha kawaida. Sasa uzuri mama ameshtuka mapema, amemleta mtoto, anaendelea na counseling, lakini pia mzazi anaelekezwa vitu vya kufanya. Lakini pia hii gender identity disorder nimeiongelea upande mmoja kwa mwanamke na kwa mwanaume pia ipo. Umenielewa? Lakini pia licha ya kwamba kuna tatizo hili la kisaikolojia, lakini pia tunasema kwamba, mfano nitaongelea upande wa wanaume. Pia tunasema mtoto, kuna nadharia zimeelezwa na wanasaikolojia wengi. Kuna mwanasaikolojia anaitwa Sigmund Freud, ameelezea stage ya makuzi ya mtoto, stage ya pili, mwaka 1 mpaka miaka 2, ni stage ambayo mtoto anahamisha starehe yake kwenda kwenye kujisaidia. Anapojisaidia anajisikia raha. Kama unaona watoto wengi unakuta anajificha anapojisaidia. Umewahi kuona hiyo? Anajificha kwa sababu yani yeye raha anayoipata pale ni raha kubwa, ni sawa na mtu akiwa anafanya mapenzi, so anajificha ili awe huru. Sasa kile kitendo kwa mtoto kikizidi, yani kikizidi akashindwa watu wa kumdhibiti, umenielewa? Mzazi anatakiwa amdhibiti mtoto kuonesha kwamba jisaidia haraka haraka, mtawaze ya mtoto, yani asimpe ile nafasi ya mtoto kwamba awe ana enjoy kile kitendo, kwa sababu kadri anavyo enjoy ubongo wake unachora akilini mwake kwamba starehe iko sehemu za nyuma za kujisaidia, unanielewa? Kwa sasa huyu mtu atakuwa ana enjoy mpaka anakuwa kijana, akienda toilet yeye ana enjoy. Nadhani kuna msanii wa Bongo Flava muda mrefu nilimsikiaga, ni msanii mkubwa tu, aliwahi kuimba kwamba starehe sijui kujisaidia. Kuna namna aliimbaimba kwamba ni kujisaidia ni kitu cha starehe. Sasa huyu mtu ikijijenga sana akilini mwake, inamaanisha ile ndio sehemu pekee ambayo atapata starehe. Kwa hata atakavyokuwa, atakavyoanza na kusikia na hizi habari na nini, ataanza sasa akipata tu ushawishi akaingia kule, mtu akamshawishi, akifanya mara moja tu hawezi kutoka, kwa sababu akili yake imeshachora hivyo na ni muda mrefu. Sijui tunaenda sambamba. Kwa hiyo sasa kuna sababu nyingi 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 sana. Nadhani hizi chache nilizozielezea kwa leo tuweke akiba siku nyingine.
Yeah, okay. Sawa, kwa hiyo ina maana sasa hivi unawaambia nini watazamaji wa Masanja TV haswa kwa malezi ya kuanzia mtoto shuleni na kila kitu kwa jamii inayotutazama sasa hivi?
Okay, kitu cha kwanza wazazi tuwe waangalifu. Unajua tukiangalia sana malezi ni kitu kikubwa. Watu wengi wakiona kijana anapotoka wanamrushia lawama zote mzazi. Lakini tunasema malezi, unajua mzazi anachukua malezi asilimia ndogo sana. Na siku hizi tuna watoto miaka 3 ishampeleka shule, ameanza kuwa na marafiki. Hivi unaamini kwamba rafiki ni ana nguvu kuliko mzazi? Na ndio maana tu wanatoroka kwa sababu ya marafiki, umenielewa? Hivyo vitu. Kwa sasa tuangalie wazazi, watoto wetu wanashinda na akina nani kwanza, kwa sababu tunatoka asubuhi, wao tumewapeleka mashuleni, tuangalie marafiki zao ni wakina nani. Tujitahidi kila tunapopata nafasi, hata kama ni lisali moja, kujua mtoto wako michezo yake ya siku hiyo ni michezo ya aina gani. Takupa mfano, juzi nimepata mzazi amekuja kulalamika kwamba mtoto anashinda na watoto wa jirani, kitoto cha kiume cha miaka 3.5, anaambia kwamba mwanangu analalamika kwamba akienda kucheza kule kuna mtoto mwenzie, sasa ni mdogo naye ana miaka 4, huwa anamchezea sehemu za siri, mtoto ni wa kiume, anamshikashika afu yule binti anacheka, katoto kenzie. Sasa mtoto ameenda kushtaki kwa mama. Alipokuja kwangu tukaongea na nikamwelekeza namna sasa ya kumwepusha huyu mtoto asiende kule na kuendelea kumpa mtoto wake namna ya kufikisha taarifa kila wakati nyumbani. Pia na kumpa upendo ule wa ukaribu, asione kwamba okay mama alikuja kuniambia. Unajua kuna ile mtu akiambiwa ana panic au anampiga mtoto, hizi habari umezitoa wapi? Umenielewa? Kwa sasa wazazi kuchunguza watoto wakupe taarifa wanacheza na akina nani, wanafanya nini, kwa sababu mimi ni mzazi.
Toka asubuhi nimeamka nipo kazini. Kama hivi sasa niko na wewe hapo unanioji. Najua mwanangu yuko na nani? Yupo shule. Kule shule yeye ni mdogo, kuna watoto wa darasa la 6, kuna watoto wa darasa la 7. Tunasema interaction zao, yani mahusiano yao yako vipi? Kwa ukiwa na muda wa kuongea na mtoto, kumchunguza, kumuuliza, wakati mwingine utajua viashiria mapema na kuweza kumzuia mtoto. Umenielewa? Tunasema hata wale wanaofanyia watoto vibaya wanaanza taratibu, ataanza anko anko, atamnunulia pipi, atafanya mwanao kama atakupa tu taarifa, kuna baba mmoja anitaga anko amenunulia pipi, unachukua hatua mapema, si ndio? Lakini kama hujapata taarifa utakuja kujua sasa mtoto wakati ameshapata madhara, si ndio? Lakini pia tunaongelea kwamba walimu mashule, unajua wenzetu nchi zilizoendelea na hata hapa Tanzania kuna baadhi ya shule ambazo wao wameamua kuwatumia wataalamu wa saikolojia
Kuwaajili kabisa.
kuajiri, yani kwamba ni vizuri kwa Tanzania hii kila shule iwe na mtaalamu wa saikolojia, sio shule ya serikali, sio shule ipi. Unajua kwamba mtaalamu wa saikolojia ni rahisi kugundua kwamba unakuta mtoto ni mkimya shule, ukimfuatilia mtoto ana issues nyingi sana. Kwa sasa hao wataalamu wa saikolojia watatoa elimu labda kwa walimu, lakini pia kukaa na hao watoto kujua namna ya kuwasaidia. Lakini pia kama wazazi wajitahidi kuwa na utaratibu wa kuwapeleka watoto kwa wataalamu wa saikolojia waweze kuwasaidia. Kuona wataalamu wa saikolojia hata pale ambapo wanajihisi hakuna tatizo, kwamba kuuliza okay, malezi ya watoto mfano, mtaalamu wa saikolojia anamsoma binadamu toka anavyotungwa mimba mpaka anavyofariki. Unaweza ukafika kwa mtaalamu wa saikolojia ukamwambia mimi familia yangu iko 1 2 3. Yeye kwa kukusikiliza tu akajua wapi kuna shida, wapi hakuna shida, ufanye vitu gani, akakuelekeza. Umenielewa? Hiyo pia itapunguza sana ili wimbi la haya matatizo makubwa, hususan haya matatizo ya mahusiano ya jinsia moja. Wale watu ambao sasa wameishaathirika, wameingia kule, wanashiriki mapenzi ya jinsia moja na wanashindwa kutoka. Mimi naona waone wataalamu wa saikolojia kwa sababu tuna ujuzi wa kumsaidia mtu kutoka huko mahala.
Masanja Television, we do gospel.